Naam, ni dakika 2 baada ya saa 12 saa za Afrika Mashariki. Natumai mtazamaji umekuwa na mchana mwema jinsi nilivyomie. Kwa moyo mkunjufu na kukaribisha kwa taarifa za Jukwaa la KTN, ambapo hii leo tunaelekeza darubini yetu katika visa ambavyo vimekuwa vikiripotiwa na kuangaziwa juma zima ambavyo vinahusiana na mikasa ya moto humo nchini. Nakumbuka jioni hii alasiri tumepokea taarifa kutoka Kiganjo kwamba kumekuwa na moto. Jana usiku kulikuwa na uharibifu wa mali katika shule moja kule Migori. Tutakuwa tukikueleza mengi zaidi, na ndiposa tunataka kukushirikisha katika mjadala huu mtazamaji, tukikuuliza wewe binafsi, mahali ambapo umeketi sasa, kukizuka moto utafanya nini? Je, mahali uliko sasa kukizuka moto wewe binafsi utafanya nini? Nitumie kauli zako kupitia nambari 22155 kwenye mtandao wa Twitter ni @ZubeidaKananu, @KTN News, ukitumia hashtag Jukwaa la KTN. Tutakuwa tukijadili swala hili kuona pengo liko wapi, mbona kila wakati kunazuka mikasa, kuna ripotiwa uharibifu mkubwa wa mali, ni kwamba hatujawekeza vyema katika kudhibiti hali hii humo nchini. Tunajua kuwa ni huduma ambayo imegatuliwa sasa hivi iko chini ya serikali za kaunti, lakini sijui kaunti yako iko vipi? Kuna magari ya kuzima moto, kuna wahudumu wa kuzima moto, au pia kuna maji ya kutosha ya kuzima moto? Tunataka kujadili hayo yote katika sehemu yetu ya swala nyeti. Leo studioni tumepata fursa ya kuzungumza na wataalamu wenyewe. Iwapo una swali utakuwa ukituelekezea. Na leo tuko naye Francis Omolo Liech ambaye ni katibu mkuu wa chama cha wazima moto nchini. Karibu sana.
Karibu.
Utakuwa ukituarifu na mengi zaidi kuhusu labda yale mabaya zaidi mwahi kusikia kutoka kwetu, kile ambacho tunakifanya wakati moto unazuka. Na pia tuko naye Ann Mwangi ambaye ni afisa mkuu mtendaji wa muungano wa wauzaji wa vifaa vya kuzima moto humo nchini, na pia mnaviweka kwa wale ambao wanavinunua. Karibu sana.
Nashukuru.
Na mtakuwa ukitueleza pia kuhusiana na sera za humo nchini na pia sheria zinasemaje kuambatana na masuala ya kuzima moto. Mtazamaji, hayo na mengine mengi ni katika sehemu yetu ya swala nyeti, lakini kwanza tuanze kwa kuangazia vidokezo. Hisia tofauti zatolewa kuhusu ombi la mbunge Wambugu Ngunjiri la kutaka kuondolewa madarakani kwa Jaji Mkuu David Maraga. Ujumbe wa mataifa ya Jumuiya ya Ulaya watoa mapendekezo 18 kwa tume ya IEBC kuhusu marudio ya kura ya urais, huku mkutano uliopangwa kufanyika baina ya IEBC na wadau wengine ukikosa kufanyika. Na kwenye swala nyeti tunaangazia mikasa ya moto nchini na iwapo athari zake zinasababishwa na mapungufu ya kisheria na ukosefu wa sera mwafaka. Karibu kwa taarifa zetu kuu. Jina langu ni Zubeida Koome. Mbunge wa Nyeri mjini Wambugu Ngunjiri amewasilisha malalamishi katika tume inayosimamia shughuli za mahakama akitaka Jaji Mkuu David Maraga aondolewe afisini. Katika hati aliyowasilisha kwa JSC, Ngunjiri amesema Maraga anatakiwa kuchunguzwa kwa kutokuwa mwadilifu akiwa kazini. Mbunge huyo anadai kuwa Maraga tangu achaguliwe amekuwa na mipango ya kutumia idara ya mahakama kuvuruga serikali ya Rais Uhuru Kenyatta. Aidha, Ngunjiri amedai kuwa Maraga amekuwa akijihusisha na mashirika ya kiraia ambayo yamekuwa yakipinga uongozi wa Rais Uhuru Kenyatta.
They started before 2013. They went to court, it failed. He ran for president in 2013, he won, they petitioned, they failed. They went after him on the ICC, it failed. So now we have actually seen what can only be called a judicial coup. I am challenging the Chief Justice for work that he's been doing for the last 4 years. And as far as I'm concerned, his decision is a culmination of a process of regime change. That is what I am saying.
Chama cha Jubilee kimetaja ombi lililowasilishwa kwa tume inayosimamia shughuli za mahakama na mbunge wa Nyeri mjini Martin Ngunjiri Wambugu dhidi ya Jaji Mkuu David Maraga kuwa mikakati binafsi ila isiyo na msimamo wa chama hicho. Katibu mkuu wa Jubilee Raphael Tuju amekosoa muungano wa NASA kwa kudai ni wa unafiki kwa kusema hawatashiriki uchaguzi ilhali wanakusanya fedha za kampeni. Amesisitiza kuwa marudio ya kura ya urais yataendelea iwapo NASA watashiriki au la.
It is a petition by a private member, a member of parliament, of course, is a member of Jubilee, but I've just seen it. I've not read it in total. I just started reading it, then I came down here, so I have nothing to say about it.
Wenyeji wa kaunti ya Kisii wamekashifu vikali hatua ya kutaka kuondolewa mamlakani kwa rais wa mahakama ya juu David Maraga. Haya ndio maoni yao.
Hiyo petition ya asubuhi mimi haikunifurahisha kwa sababu si tunaona Maraga alifanya kazi yake, lakini sasa imefikia mahali wanasiasa nao wanakuja wanataka kutuingiza ndani. Mi kitu ningeomba tu ni ile wawache Maraga afanye kazi yake, wanasiasa akijua alichaguliwa pia afanye kazi yake, kwa sababu Maraga aliamua kulingana na law ya Kenya vile inaamua.
According to the file which was filed this morning, I was trying to see where the area MP was trying to refer the constitution under article something and something, but only to discover that this man was using a lot of history. Why can't he not refer according to the constitution? And as we know, the CJ last time, when actually nullified this case, he referred the new constitution. He referred under article something. But this area MP who filed this case, he was not referring to the constitution.
Ile ni political kabisa, sababu hiyo petition Maraga ni mtu mwenye amesoma na anajua sheria inasema nini kuhusu mambo ya hiyo petition, na alifanya uamuzi. Maraga sio mtu wa hivi hivi mwenye ataweza sema eti anataka kama bribe ama nini, lakini alifanya kulingana na uamuzi wa katiba. Unajua hii Kenya tuko na katiba, lakini wenye waliivotia hawaifuati kabisa.
Kila mmoja wetu asijue sheria ni kitu gani. Tukijua sheria ni kitu gani, Kenya itakuwa nchi ya mbali. Hata wale wenye wanatoka nje ya Kenya wakikuja Kenya watajua Mkenya wa kawaida ni kufuata sheria.
Tutasema hiyo ni haki yake na yeye kuweka hiyo petition, lakini ukweli wa mambo unabakia kuwa si Maraga peke yake alikata hiyo kesi, alikata wakiwa na majaji wengine wanne. Kwa hivyo kufocus wa mtu mmoja eti ni Maraga, hapo ni kutuonyesha kama Wakisii wako na chuki na sisi Wakisii, kwa sababu hiyo kitu haikukatwa na mtu mmoja. Kwa hivyo kama yeye ako na ground, wacha aende mbele, lakini ukweli unabakia kuwa election was nullified na ukweli wa mambo utafanyika tarehe 17.
Maraga aliamua hiyo kitu haki na haki ilitendeka, na nimemaliza.
Naam, tangu kesi ya urais ilipowasilishwa katika mahakama ya juu kumekuwa na semi tofauti kumhusu Jaji Mkuu David Maraga. Kuna wale wamemsifu, kuna wale wamemkosoa, lakini je, David Maraga ni nani? Ndio wasifu wake huo. Sasa umemjua David Maraga ni nani, lakini kwa yule mtazamaji mmoja kutoka kaunti ya Kisii ambaye tumemwangazia, ambaye alikuwa anasema unajua Maraga akifanya something something. Wacha tufanye sasa tuko kuangazia sheria inasemaje kuhusu kumuondoa madarakani jaji mkuu. Je, katiba inasemaje? Ni vigezo gani ambavyo vinaweza kumsababisha jaji mkuu au jaji yeyote kuondolewa madarakani?
Naam, sasa umefahamu katiba inavyosema. Mtazamaji wetu kutoka Kisii, sasa hutakuwa ukisema something something. Sasa umejua katiba inavyosema katika kipengee cha 167 na 168 kuhusu kuondolewa madarakani kwa jaji au jaji mkuu. Sasa kuna ile ripoti au ombi ambalo limewasilishwa kwa tume inayosimamia huduma za mahakama. Sasa letu ni kusubiri kuona uamuzi utakaotolewa kuambatana na ripoti hiyo, japo Jubilee wamejitenga na kile ambacho kimefanywa na mmoja wa wabunge wao, lakini tutakuwa tukiangazia swala hili litakuwa likilenga mrengo gani au litachukua hatua gani. Lakini katika taarifa nyingine ni kwamba ujumbe wa Muungano wa Ulaya umetoa mapendekezo 18 ambayo wanasisitiza kuwa sharti yatekelezwe na IEBC kabla ya marudio ya kura ya urais. Ujumbe huo ambao ulifanya mkutano wa faragha na mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati umesisitizia umuhimu wa kuwepo sera na mipango ya kuharakisha mageuzi ya kufanikisha marudio ya kura ya urais, mashauriano na wadau pamoja na taratibu za uwasilishaji wa taarifa za kina kwa umma. Lingine ni taratibu za kufanikisha upigaji kura, hesabu na upeperushaji wa matokeo ya kura kwa njia ya uwazi, kuboreshwa kwa mfumo wa upeperushaji wa matokeo ya kura utakaowezesha kunakiliwa kwa fomu 34A kwa haraka, kuwekwa kwa chapa za siri kwenye fomu za matokeo ya kura na kuwekwa kwa fomu 34A na 34B kwa mtandao wa IEBC. Jambo lingine ni kuwepo uwajibikaji wa maafisa wote, kuwepo maajenti wa kukagua shughuli ya upigaji kura na uchunguzi wa madai yote ya ulegevu kwenye shughuli ya upigaji kura.
What we discussed is basically on our preparedness of the IEBC towards the 17th October presidential election. This is not the first time we're meeting. We have always engaged. As you know, we get a lot of support from the UNDP, especially Basket Fund, which is financed by the various countries represented here. And so we discussed a lot of issues related to our state of preparedness, and that was the main purpose of this particular meeting. And so it's basically, you talked about 18 points there. We did not discuss 18 points, but I'm aware that we have observers from various countries, and the European Union has issued a report on what they observed as a mission. And so that was not really a major part of our discussion today. It's just about the state of preparedness of IEBC.
I would simply say that I'm grateful to the chairman and to all of the other commissioners who were here, the vice chair as well, for the opportunity to meet with them, along with a number of other heads of mission. We had an excellent discussion, and we look forward to working to support the IEBC as it holds the best possible election in October. So we're grateful to be here, and just want to say thank you to all of the commissioners.
Naam, katika taarifa nyingine ni kwamba viongozi wa muungano wa NASA wamesema hawako radhi kufanya mkutano na tume ya IEBC hadi pale watakapopanga mkutano unaohusisha wadau wote. Kauli hii imetokana na mkutano ambao ulikuwa umepangiwa kufanyika mapema hii leo ambao ulikosa kufanyika. Kiongozi wa chama cha ANC Musalia Mudavadi amesisitiza kwamba hawakuwa na ufahamu kuhusu mpango wote wa kuwepo mkutano wowote hii leo na IEBC. Hii ni mara ya tatu ambapo mkutano na IEBC umepangwa bila kufanyika. Mudavadi ametaja kuwa wameandika barua kwa IEBC wakisisitizia umuhimu wa kuandaliwa kwa uchaguzi na marudio ya kura ya urais kwa njia ya huru na ya haki.
As at now, NASA is not aware of a scheduled meeting with IEBC. In any case, NASA does not intend to hold any casual meetings with the IEBC as currently constituted or under the ad hoc smokescreen in which it operates currently. We have made the considered decision that henceforth we will engage the Commission through an open, structured national stakeholder dialogue in which binding resolutions will be made and shared with the public. No more boardroom meetings with IEBC. NASA has therefore today delivered to IEBC a letter of preconditions necessary for a free, fair, credible, and accountable election. In the letter, we restate that a credible election cannot be achieved by cosmetic exercises intended to ring fence vote riggers and vote rigging. The preconditions are for the purpose of a credible, fresh presidential election and cover procurement of election materials, transparent use of and access to ICT, Replacement of irredeemable personnel who abetted electoral fraud and their crimes, gazettement of polling stations, and live media coverage of results declaration at the 290 constituency tallying centers in the same manner as done at the National Tallying Center at Bomas.
Naam, katika taarifa ambayo inahusiana na mjadala wetu hii leo kuambatana na maswala ya mikasa ya moto ambayo inazidi kushuhudiwa humo nchini, ni kwamba mali ya mamilioni ya pesa imeteketea baada ya bweni la shule ya upili ya wavulana ya Migori kuteketea usiku wa kuamkia leo. Moto huo uliteketeza bweni lililokuwa makazi ya wanafunzi 107 wanafunzi walipokuwa darasani kwa masomo ya ziada. Mary Kilobi na maelezo kamili.
Wanafunzi zaidi ya 100 wamepoteza mali yao katika bweni lililoteketea usiku wa kuamkia leo katika shule ya wavulana ya Migori. Licha ya mvua kubwa ambayo ilinyesha na kutarajiwa kupunguza makali ya moto huu, ilikuwa ni vigumu sana kwa wavulana hawa wakisaidiwa na zimamoto kuokoa mali yao. Huenda ni kijana huyu pekee aliyebahatika kuokoa blanketi yake. Mwalimu Mkuu John B. Logola amesema kwamba ingawaje chanzo cha moto huo hakijabainika, uchunguzi umeanzishwa.
Fire was spotted in the dormitory that eventually was burned. So when we ran down there, all the students, and together, I was in school, the deputy was in school, and the boarding master. The fire was so fierce, there's nothing we would do. So some attempt was made to put it off with the water, it was not possible. So we watched helplessly as the dome was gutted down.
Visa vya mioto shuleni vimekuwa vingi katika siku za hivi majuzi, wengi wakiwalaumu wanafunzi kwa kuogopa mtihani, wengine wakiwa na maoni tofauti.
It is something which is real. It is something which is happening across the world. And as a country, we need to take up responsibility to address the issue of devil worshipping.
Katibu wa KNUT tawi la Migori Caleb Opondi alisema kwamba kulikuwa na mapendekezo ya kuzuia moto miaka kadhaa iliyopita, lakini hakuna hatua yoyote ambayo imechukuliwa na Wizara ya Elimu.
We are wondering why the fire incidences are normally happening at the time when the students are preparing for their national exams. Sometimes last year and even early this year, we as stakeholders, we had meetings and even gave suggestive reasons of the causes of the fire incidences in our schools. And this report, which actually was to be out, up to now, the report has not been made public so that stringent measures can be taken to prevent the outbreak of these fires in our learning institutions.
Hakuna katika mkasa huu. Mary Kilobi, KTN News.
Naam, na kisa kingine kimetokea pia kule Kiganjo na tutakuwa tukikuarifu baadaye. Umesikia kuna kauli moja pale alisema ilibidi ikafika mahali tunaangalia tu tukaangalia mahali kiteketea. Na ndipo sasa tunataka kujadili hili swala la moto. Je, moto ukizuka mahali ulipo kwa sasa utafanya nini? 30% mnasema nitatoroka, ambayo ndio kawaida yetu sote. 12% mnasema nitapiga mayowe, 19% mnasema nitawaita wazima moto, na 39% mnasema mtajaribu kuzima. Tutakuwa tukijadili hili swala muda usio kwa mrefu, usiende mbali.